Kwingineko, ufugaji wa nyuki unaendelea kuwa chanzo muhimu cha mapato, usalama wa chakula na uhifadhi wa mazingira kwa wakazi wa Kajiado Kaskazini. Shirika la kiraia la Lekuruki linawawezesha wananchi kupitia miradi ya ufugaji nyuki, bustani za mboga, uhifadhi wa mazingira, afya ya akili na uwezeshaji wa kiuchumi kwa vijana. Taarifa hii ni kwa hisani ya UN Habari.
Kwa majina naitwa Valentine Naserian, natoka katika shirika la Lekuruki CBO.
Naam, kama alivyojitambulisha Valentine Naserian, shirika lao la kiraia la Lekuruki kupitia miradi ya bustani za mazao, ufugaji wa nyuki, uhifadhi wa mazingira, afya ya akili na uhusishaji wa vijana kiuchumi, linawasaidia wakazi kuwa na uhakika wa kupata chakula, kujipatia kipato na kujenga maisha yenye matumaini. Anafafanua ufugaji nyuki na uhifadhi wa mazingira.
Tunahifadhi mazingira kwa beekeeping, kufuga nyuki. Kufuga nyuki imetusaidia sana kwa kuhifadhi mazingira kwa sababu kila mtu anajua nyuki inapenda mazingira ya kwanza imetulia, mazingira safi na pia inapenda miti, maua.
Lekuruki katika shughuli hizi hushirikiana na wadau, miongoni mwao ni Mapenzi Baya kutoka shirika la Ignite 254. Bibaya, baada ya kukagua maendeleo ya miradi, ameelezea kile wanachowasaidia kuwa ni pamoja na mafunzo ya ufugaji nyuki na mbinu za kuvuna asali, na zaidi ya hapo ni uwezeshaji vijana kiuchumi.
Na hii tumeona ni kitu ambayo wanaweza fanya kujikuza kimaisha. Ni activity ambayo wanafanya nayo, wanaweza kuweka, wanapata asali na wanauza, na hiyo pia inawasaidia kimaisha. Pia ni activity ambayo haichukui muda mwingi sana, ati ni kitu anafanya wenye anaweza fanya akiendelea na vitu vingine. Hata kama hivi sasa leo tulikuja hapa, ilikuwa training ya kuangalia techniques za beekeeping na umuhimu. Kwa hivyo mimi ningependa kuhimiza wale ambao wako na opportunity pia wanaweza contact ile Lekuruki CBO na wanafanya hizi training. Pia watakuonyesha vile ambavyo utaweka beehives wewe mwenyewe kwako uweze kuweka nyuki waweze kuingia. Maneno ya bee harvest, hiyo honey harvesting pia nayo wanafanya.
Mapenzi Baya anawasihi vijana kuchangamkia ufugaji wa nyuki, akisema gharama ya ufugaji nyuki ni kidogo sana.
Kwa hivyo ningeweza kuambia vijana wanaweza, ni shughuli ambayo wanafaa kuwa wakijishughulisha nayo. Kama uko na space, kuna mahali unaweza kalima mimea kadhaa kadhaa na unaweza pia weka beehive, itakuwa ni muhimu sana. Alafu pia ile mimea ambayo unaweka pale inakuwa ni ile yenye inasaidia kwa production ya hii asali, itakuwa vizuri sana. Kama uko na hiyo nafasi, mimi ningehimiza utumie, inasaidia. Hata tukiongelea kuhusu hiyo economic empowerment, tunasema wanaweza kajikuza kifedha. Kuna ile pia tunaongelea nutrition, improvement ya nutrition, inaongeza nutrition value ya ile chakula ambayo wanakula, hata si kuuza peke yake, pia wewe wenyewe kukula, kutumia, inawasaidia. Nikipeana mfano kwa wale ambao wako hapa ambao ni young mothers, ni kitu ambayo wanaweza kuongeza kwa chakula yao, kwa lishe yao ya familia, ama pia nao ya watoto wao. Tunaweza kuepuka malnutrition na magonjwa ambayo inaletwa na kutoweza kula vizuri. So ni kitu ambayo inawasaidia kwa kuleta pesa na pia kwa lishe bora.
Aidha, Baya anaeleza kuwa Lekuruki CBO inatoa fursa za mikopo kwa ajili ya miradi ya kuinua jamii na kuwawezesha vijana kujikwamua kiuchumi.
Kwa wale ambao wanataka kujiunga nao, na nafikiri wako open, wamesema wanaweza. Kuna wale ambao wanataka hiyo nafasi ya kufunzwa pia nao wanawafunza. Ningependa wasiliane nao, wataweza kufunzwa, wataweza kukaribishwa kwa hizi trainings, ama wao wenyewe wakuje watrainiwe pale ambapo wale wako na wanatrainiwa, wataonyeshwa kuhusu kuanzisha ufugaji wa nyuki, mimea ambayo ni nzuri ambayo utaweza kupanda, ndio nyuki pia wanaweza kufurahia vile ambavyo wanaweza kakua wakivuna ile asali ambayo iko pale, na pia vile ambavyo wanaweza kauza zile bidhaa kama hiyo asali, hiyo mimea ambayo wanapanda pale, kama wako na surplus wakiwa wamekula, wanaweza pia nauza na wanaweza kupata hiyo marketing strategy, pia wanaweza wakafunzwa.
Kando ya ufugaji wa nyuki, kuna mradi wa kuhakikisha wanajamii wana uhakika wa kupata chakula, ikiwa ni kutekeleza lengo nambari 2 la kutokomeza njaa.
Lekuruki inatekeleza hilo kwa kuanzisha bustani vya vyakula na mboga, wakiziita kwa lugha ya Kiingereza kitchen garden. Namrejesha Bi Naserian ambaye anasema wamepanda mazao kama vile miogo na pia mboga.
Tumepanda mboga kama spinach, tumepanda cabbage, tumepanda viazi na mboga yoyote ya kienyeji. Kuna ingine kwa Kikuyu inaitwa dhafai, kwa Kizungu inaitwa stinging nettle. Hiyo nayo inasaidia kwa kuosha damu.
Aidha, Naserian amehimiza vijana kuondoka katika maeneo yao ya faraja na kuacha kudai kuwa hakuna kazi, akisisitiza kuwa fursa za ajira na kujipatia kipato zipo nyingi kwa wale walio tayari kuzitafuta na kuzitumia.
Naam, nyuki haihitaji wewe kukua hapo eti kila saa, inahitaji mazingira mzuri. Kazi yako ni kupanda, unapanda miti, unawekea maji, unaangalia seasons vile kunaenda, una make sure 300, 3 meters away the surrounding vile kuko unaangalia. Na kama Ngong na hii area yetu ya Lekuruki tunaweza sema ni be friendly. Nyuki wanapenda hii surrounding kwa sababu we have everything that we need. Resources ndio kidogo inaweza kuwa shida, lakini ukijituma utapata hizo resources. Toka kwa nyumba, hakuna kitu itakupata kwa kiti.
Kulingana na malengo ya maendeleo endelevu SDGs, changamoto za vijana, kilimo, mazingira na ajira kama zilizojitokeza katika mradi wa Lekuruki zinaweza kutatuliwa kupitia mikakati ya kutokomeza umaskini, kutokomeza njaa, ajira zenye staha na ukuaji wa uchumi, kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na ushirikiano kwa ajili ya maendeleo. Kutoka eneo la Lekuruki, kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini, jina langu ni